Ujambo mtazamaji wa Kurunzi ya Tana TV, tafadhali bonyeza subscribe kisha endelea kutazama video hii. Shukran kwa kusubscribe. Meneja wa mpango wa kukabili njaa Hunger Safety Net Program kaunti Tana River, Abdikadir Sirad, amesema kuwa jumla ya familia 79,577 zimesajiliwa kufikia mwishoni mwa zoezi la usajili. Hiyo ni sawa na watu 396,891. Meneja huyo amebaini kuwa mpango huo unalenga kufaidi walioathiriwa na makali ya njaa kaunti hii, ambapo familia 7,377 ambazo zimeathirika zaidi katika awamu ya kwanza zitapokea shilingi 5,400 baada ya kila miezi miwili.
Mwaka uliopita mwezi wa 6 tarehe 15 tulikuwa tume launch program inaitwa Hunger Safety Net Program ambao ilikuwa inafanya usajili ama registration ya nyumba zote katika kaunti yetu ya Tana River kutoka wanaitanga Kora mpaka Kipini, from the other end hiyo beacon ya baharini mpaka ile beacon nyingine ambayo iko huko Kora. Kufikia sasa hii nina ripoti kwamba tumeweza kusajili nyumba 79,567. Hizo ni nyumba, eh? Hizo ni nyumba ambazo tulikuwa tumeweza kusajili katika kaunti yetu kutoka Kora mpaka Kipini. Ukiangalia, ukilinganisha hizo nyumba ambazo tumeweza kucapture na ukilinganisha na ile census. Census sina figures exactly, lakini nakumbuka ilikuwa ina range kitu kama nyumba 68,000 hapo. So tumepitisha hiyo idadi na 11,500 na kitu. Inamaanisha nyumba hizo zimeongezeka almost by zaidi ya nyumba 10,000. Hawa watu ambao tumewaweza kuwa capture ambao wanaishi katika hizo nyumba 79,567 tumepata ni watu 396,891. Ukimaliza registration kuna kitu inaitwa CBV, Community Based Validation. Community Based Validation inamaanisha hizo nyumba ziliporejistiwa katika hiyo tarakilishi kuna kitu inaitwa PMT, Proxy Means Testing, ambayo inapanga hizo manyumba kulingana na hali yao ya kimaisha. Kama ni mtu ni maskini wa mwisho anawekwa number 1. Kama mtu kidogo hali yake ni mzuri, anapata pato kidogo hapa na pale, anawekwa hapo nani. Sasa katika NDMA tuna target 20% of the total population ili tujaribu serikali ianze kwa support. Katika hii program yetu Tana River first phase tumepewa 7,000, nafikiri niliwaambia hapo mbeleni, 7,377 households. That is the first phase target for Tana River. Inaitwa quota allocation. Kwa sababu program pia nayo iko other 8 counties. Tana River is the 8th one. Tana River, Garissa and Samburu and Isiolo were the new expansive counties. Lakini hapo mbeleni for almost 8, 7, 8, 10 years ilikuwa iko Turkana, Marsabit, Mandera na Wajir. Sasa hizi pia ni za kuongezea kaunti zingine. So walikuwa wana target waongeze nyumba 32,000 Tana River in terms of population tukapewa 7,377. Sasa basi katika hizo 7,077 tunatarajia tukiwapata wote, kila nyumba kwa mwezi serikali itakuwa inapeana 2,700 kila mwezi. Lakini basi wanachanganyiwa miezi miwili, wanapewa by monthly. Miezi miwili, kila baada ya miezi miwili wanapewa 5,400.
Sirad aidha amesema kuwa kwa sasa kwa ushirikiano na wanajamii wanaendelea na mpango wa kutathmini taarifa za familia ambazo zimesajiliwa iwapo zipo sahihi kulingana na kiwango cha mahitaji, ambapo sasa anasema shughuli hiyo imeshakamilika katika kata 20 kati ya kata zaidi ya 50 kaunti hii.
Sasa hiyo exercise ya CBV ama community based validation tumefanya 20 locations. Tana River nafikiri tuko na around 54 to 58 locations. So tumebaki na around 34 to 38 locations ndio zimebaki. Na hivi tunavyoongea leo 4 locations ndio inafanyika hiyo CBV. Ikiwemo Ngao, leo jioni watu wataenda kufanya leo ama kesho, Wachuodha, Salo location, Alafu na Kiarukungu location. Watafanya leo ama kesho, officers nimewapangia magari, wanaenda wanafanya hiyo kazi, waanze kuchambua hiyo list ambayo imesemekana wako kwa group 1, ili tupate wale watu ambao wanafaa kuwa kwa hiyo mradi. Lakini haimaanishi wale ambao wako kwa group 2 hawapati usaidizi. Iwapo kutakuwa na ukame na wafadhili wamekuja wanataka usaidizi, hata saizi kuna program ya WFP inaitwa Lishe Jamii. Juzi walikuja hapa na sahii wanapeana msaada kidogo pesa. German Agro Action walikuja, Islamic Relief walikuja. So sisi kama NDMA tunakaa kama tunaleta hizi efforts zote pamoja, ili hawa wasaidizi wengine ama players wengine wakikuja, tunakaa, kuna kitu inaitwa County Steering Group meeting. Baada ya hapo, kama ni chakula inasukumwa kwa kitengo ya mambo ya chakula, kama ni mambo ya maji ama nini inasukumwa kwa idara za maji, kama ni mambo ya afya inapelekwa kwa hospitali, na kama ni cash transfer inasukumwa kwetu pamoja na wale wengine ambao wanatoa, inaitwa County Cash Technical Working Group. Ndio tunakaa tunaangalia ni wapi ambapo watu wetu wana shida zaidi, ama ni wapi ambapo palikuwa pamesahulika, ilikuwa hawakupewa kitu. Kwa hivyo hii report hii nani, tukimaliza tukichambua, tukisafisha, kila anayekuja bado tutakuwa tunatumia the same data. Tutakuwa tunatumia hizo hizo nyumba. Kama pengine NDMA ina handle nyumba let's say 100 katika kijiji cha Dayat ama Mikinduni ama Haroresa, tunaambia hawa wafadhili hawa watu 100, nyumba 100, sisi ndio tunawasaidia nyinyi. Hebu chukueni hawa ambao wanafuata hawa, lakini hawatukuweza kuwachukua, wasaidieni hawa, so that at least kuna kitu inaitwa double dipping. Tumegundua kwamba kuna kuja mfadhili anaenda mji mmoja, mfadhili mwingine anarudia ile ile mji, so wanafanya double dipping. Unaona, nyumba moja ndio kila siku inapata msaada, ile nyumba ambayo iko hapo adjacent ambayo pia iko na hali mbaya inakuwa left out. Kwa hivyo tunajaribu pia kufanya hiyo balance, na so far so good, naona tuna make a very good progress in terms of bringing everyone on board. Of course msaada ni kidogo na haitoshi kila mtu, lakini tunajaribu kuangalia kama leo ward fulani ndio imepata usaidizi, next tuende another ward ama tuende village nyingine, so that tusirudie rudie village moja na ilhali pengine tunapeana Dayate peke yake ama Chakungu ama Kalkacha, and then hapo Dafoma ama Nyangwani watu hakuna kitu wanapata kabisa, hata hawajui NGO ni nini, hawajui wafadhili ni nini, hawajui watu wenye wanaleta usaidizi ni wakina nani. Tunatarajia by mid next month or close next month hizi locations zimebaki tutakuwa tumemaliza, na hawa watu ambao walikuwa hawa ambao CBV tumefanya already, tushafanya zaidi ya nyumba 2500. Hao by kufikia mwisho wa mwezi huu ama hapo hapo mwezi ujao mwanzo mwanzo tutawafungulia accounts. Watu wa Equity ndio wanaitwa payment service providers. Tutashirikiana na wao tuende tuwafungulie hawa wananchi account, tuwafungulie account ili serikali sasa ianze kuwasaidia na hiyo pesa ambayo inafaa wapate.
Wakati huo huo, ametaka familia ambazo hazikusajiliwa katika maeneo mbalimbali kuwasilisha ripoti kwa afisi za utawala katika kata zao ili wasajiliwe.
Tunaambia wananchi wale ambao hawakufanya registration, hawakupata, hawakukujiwa ama hawakuwa manyumbani, wapeleke habari hiyo kwa ma sub chiefs, assistant chiefs na chiefs, ili wakati tukipata tukiwa contact watuambie Laini sublocation tuko na nyumba tatu, nne, tano, 10 bado ambazo hazikufanyiwa usajili, ili sisi pia naso wakati tunaenda tunajua tunaenda kuregister nyumba kadhaa. Nisije nikapeana hapa ma laptops na officers wa 10 wakienda Laini nyumba zilizoachwa ni moja, itakuwa tunaharibu. Tunataka kupata exactly ni nyumba ngapi, na hiyo tunaweza pata tu kupitia administration ambayo iko pale, ambao huko chini ni chiefs, assistant chiefs, village committees na headman na nyumba kumi and all those structures. So tunawaomba wananchi wale ambao hawakufanya wasikuwe na wasiwasi, waambie tu chief kwamba mimi ile program ya serikali ya NDMA sikupata kusajiliwa. Kwa hivyo wakati when we call upon the chiefs we can get exactly how many households ambazo zilikuwa haziku.
Dennis Maithia, Kurunzi ya Tana TV, Tana River.